Naam, mtazamaji, endapo ndio kwanza wajiunga nasi, kumbuka tu hii ni Focus News, tukiendelea kukupasha habari mbalimbali zinazozidi kujiri hivi sasa. Tukielekea huko nchini Urusi, tunafahamishwa kwamba ndege zisizo na rubani za Kamikaze za Ukraine zimeshambulia majengo ya makazi juu katika mkoa wa Saratov, Urusi, Gavana Roman Busargin alisema mapema Jumatatu. Kulingana na Busargin, walinzi wa anga walijibu shambulio hilo, lakini vipande vya drone vilivyoanguka viligonga nyumba katika miji ya Saratov na Eagles. Video iliyotumwa kwenye Telegram inaonyesha wakati ndege hiyo isiyo na rubani ilipopiga jengo la ghorofa 38 huko Saratov, jiji la watu 950,000 magharibi mwa Urusi. Watu wanne walijeruhiwa, akiwemo mwanamke ambaye bado yuko katika hali mbaya, kiliripoti chombo cha habari cha RIA Novosti ikinukuu idara ya afya ya mkoa. Ndege isiyo na rubani pia imedunguliwa katika eneo la Bryansk, Gavana Alexandri Bogomaz alisema. Wizara ya Ulinzi ya Urusi ilitoa taarifa ikisema kwamba ndege zisizo na rubani 20 zilinaswa usiku mmoja, zikiwemo 9 katika mkoa wa Saratov. Mnamo Agosti 6 mwaka huu, Ukraine ilianzisha uvamizi katika mkoa wa Kursk, Urusi, na kuvishambulia vijiji vingi na Sudzha, mji wa mpakani wenye wakazi 5,000 kabla ya mapigano. Takriban raia 31 waliuawa na zaidi ya 140 walijeruhiwa wakati wa shambulio la Ukraine, kulingana na maofisa wa Urusi. Mapigano makali yanaendelea Kursk, huku Moscow ikituma vikosi vya ziada kuwafukuza wavamizi. Mtazamaji, ni yapi maoni yako kuhusiana na taarifa hii? Andika maoni yako katika sehemu ya ujumbe hapo chini. Like na subscribe pia ili uwe wa kwanza kupata habari wa chungu tele. Hii ni Focus News. Jina langu ni Deo Kaji Makomba.